Wafalme wa Pili, ehe.
Sawa sawa. Inasema tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki ukamwambie hujambo.
Ndio. Tafadhali.
Jambo mwalimu, za jana.
Ah, si jambo. Ah, salama.
Na mimi pia nashukuru kwa sababu umenijua na umeniita katika meza ya maswali. Mungu akubariki sana.
Hata pia wewe akubariki ili uione haki usilimu.
Mimi wakati ukifundisha mada yako nilijaribu nikushike unaongelea mada gani. Jana mlituambia mada ni dini ya Mwenyezi Mungu, lakini katika kuongeongea kwako ukaingia mada ya vyakula, ukaingia mada ya Paulo, ukaingia mada ya dini. Sasa mi sijui nikuulize swali
Labda wewe ndio hukuelewa, ngoja.
sasa, acha kwanza.
Sasa tufanye hivi.
Ehe.
Ukiniona mimi nimetoka nje ya mada, wewe utafanya nini?
Yaani hapa
Tukate story. Nikiwa nimetoka nje ya mada, kazi yako utafanya nini?
mi nitakurudisha.
Aya, nirudishe, turudi kwenye maswali sasa.
Haya, mi nakurudisha hivi, kama we ni mwalimu ungewaambia watu dini ni neno la lugha gani na katika Kiswahili lina maana gani?
Tusipoteze muda.
Ndio tuingie na maswali. Wewe umekuja tu kurupuka dini ya Mwenyezi Mungu, dini ni nyingi. Mwanzo neno dini lina maana gani?
Oh.
Fundisha watu wajue dini ni nini.
Okay. Okay.
Ndio nikuulize swali.
Ah, okay.
Nikuona unatapatapa tu.
Ampe huyo. Aya, mpe huyo. Ndio tuwafundisha sasa. Mwalimu.
Niko baba, niko baba.
Mwalimu. Luka 1:79.
Sawa sawa. Luka 1:79 mwalimu.
Inaanza na kitabu chako alafu mnaingia kwa Qur'an.
Luka 1:79. Luka 1:79 mwalimu, nimefika 79. Inasema Luka 1:79 inasema kuwaangaza wakao katika giza
Kuangaza, sikiza maneno, kuangaza wakaao katika giza,
na uvuli wa mauti,
na uvuli wa mauti,
na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Yani maana yake sisi Kiislamu tunasema yani Islam, yani maana yake nini? Peace, yani amani. Endelea.
Yule mtoto akakuwa
Unaona? Tosha. Yani unaambiwa na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani, yani kwenye dini ya amani, njia ya Uislamu, dini ya amani.
amani.
Mwalimu 6:126, alafu tumpe maiki.
Niko baba.
Quran na 126, 6:126 Quran
100 6 106 6 126 126.
126.
Nimefika mwalimu. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na hii dini ya Uislamu
Tunaambiwa na hii dini ya Uislamu, maana yake ukisikia dini maana yake ni njia. Unaona eh? Sasa na hii njia ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka,
maana yake hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyofanya nini?
iliyonyooka.
Iliyonyooka. Mpe. Unasemaje?
Asante sana, japo naona elimu yako bado iko chini,
Asante, toa yako kubwa sasa.
lakini nitakuuliza swali kulingana na elimu yako pale mahali imefika.
Ah, ni kweli sina elimu, mwenye elimu ni Mungu.
Umesema dini maana yake ni njia. Sasa mimi swali langu, wewe umekuja ukatoa Korani 3:19 ukasema Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi nataka kujua, nataka unitolee andiko katika Korani, Uislamu ni dini ya kweli na uzima.
Kabisa.
Kisha
Kwa hivyo unampangia Mungu eh?
hapa tunajadili dini ya kweli bana, hujatoa andiko kwamba Uislamu ni dini ya kweli ya uzima.
Kwani ngoja, anayepangia watu dini ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu akisema ni sawa. Aya, mpe huyo.
Nimechukua mwalimu.
Mwalimu, nenda sura ya 5 aya ya 3, aelewe huyo.
Niko baba.
Hapa tu kuja kubishana leo.
Sura ya 5 aya ni ya 3.
Tumsikie Mungu.
Mungu ndiye ametupangia kabisa, fuateni hivi.
Maneno huwa yanatumika, huwa yananiudhi mimi.
Wacha niende chini kabisa mwalimu.
Oye vipi?
Kuna maneno huwa yanatumika kwa uwanja hayafai.
Unasikia? Sikiza vizuri maandiko. Wewe ukibishana nje watu wanaelewa. Andiko linasema Mungu mwenyewe Allah anasema
Kusema sijui nimekuja kubishana, sijui
Leo nimekukamilishieni dini yenu
leo leo nimekukamilishieni dini yenu.
yeye mwache abishe, wewe mfundishe.
Sio na haraka, haijaisha aya.
Utasema vipi kubishana?
na kukutimizieni neema yangu.
Na hiyo dini inayozungumzia hapo ni dini gani? Ni Uislamu. Sasa kisha alafu Mungu anatufahamisha kwamba ametutumizieni neema yake ambayo ni nini?
Ataijua kwa mbele
Ndio huo huo Uislamu.
na nimekupendeleeni
Kisha Mungu mwenyewe anasema nimekupendeleeni, yani mimi Mungu nimeridhika, nimependa.
Uislamu
Uislamu ndio uwe mpe.
uwe dini yenu.
Haya,
Mungu ameshatuchagulia, sawa sawa
kulingana na upande wako
sawa sawa, amechagua sawa.
usilete ubishi.
Sijabisha, nimekuuliza kwa mujibu wa aya inasema kwamba Mungu amefanya nini?
Nimekusikiza ndugu yangu. 5:35 Qurani. Basi niulize swali,
Kabla hujaenda hiyo aya hii ya 5 ambayo tumeisoma, tunajadili hii aya nimetoa. Kwa mujibu wa hiyo aya Mungu anasema nini?
anayesema hapo si Mwenyezi Mungu,
Ni nani?
nanyi mmechaguliwa Uislamu uwe dini yenu.
Haikusema umechaguliwa. Hebu mwalimu rudia. Wewe wacha kubadilisha aya.
Haya,
Hii hapa ya baba, teka hii hapa,
Nimekupendeleeni. Wewe vipi? Nime, sio ame.
nimekukamilishieni dini yenu.
Nime. Mungu mwenyewe sema nime.
Na alafu mwalimu anakuambia dini ya kweli. Sasa ushamwambia hapa, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, si ni haki na kweli.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mpe maiki. Kwa mujibu wa hiyo sura ya 5 hiyo ambayo nimetoa aya ya 3, Mungu anasema nimekuchagulieni. Sawa sawa ni sawa, eh?
ni sawa, kusema
Asante, tushamaliza upande huo. Upande huo tushamaliza, tumekubaliana kwamba Mungu ndio amechagua Uislamu na tunafuata. Sasa wewe, nataka na wewe unitafutie mahali iseme tu kwamba Ukristo ni dini ya Mungu na ndio maana nyinyi mnafuata. Hatutaki story.
sawa, na usiwe na pressure mwalimu.
Haya, toa andiko. Sina pressure, na ngoja. Waislamu tunangoja.
Punguza jazba, punguza jazba.
Haya. Ah, sawa. Nimekuuliza nini?
Andiko ya kwamba dini ya Kristo ni ya Mungu.
Ni ya Mungu. Ah, sawa, tunangoja.
Haya, Wakorintho wa kwanza 3:23. Mimi nitakupa wewe, una jazba, unaenda huku unaruka huku na huku, si tuko bwana, tumejipanga, usiwe na shida.
Unaenda kwa Paulo eh?
Sasa umesema vitabu ni ndio kila siku mkitolewa kitabu. Jana yule alisema hicho cha sijui ni Luka, juzi alisema sijui ni nini, leo umeanza kwa Paulo tena.
Wewe toa isomwe. Wacha jazba, toa. Toa isomwe.
Umetaka dini ama wacha isomwe?
Toa isomwe. Isomwe.
3 ngapi? 3:21, sio? 3:23 Wakorintho wa kwanza inasema
Nanyi.
nanyi ni wa Kristo. Nanyi hii hapa. Nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Haya, shakupa aya hiyo.
Subiri. Nimeuliza swali hivi. Mungu mwenyewe katika Uislamu amesema nimekuchagulieni. Mungu ndio amesema nimewachagulieni muwe Waislamu, na tushakubaliana, hata mwenyewe umekubali. Mimi unajua hata shetani pia ndani ya Biblia ametajwa, haimaanishi kwamba ni mzuri. Nataka unielewe. Ama shetani hajatajwa? Si ametajwa? Nakuuliza, si ametajwa?
Mwalimu, nimekwambia jazba, twende pole pole.
Ngoja kwanza nisikize, nakuuliza swali, nimekwambia.
Mimi leo nataka utulie, uelewe.
Ngoja.
Ukianza ubishi wewe mwalimu tayari wanafunzi sijui nini bwana.
Kenga. Wewe kenga, kenga, kenga.
Ehe, ehe.
Kutajwa kitu haimaanishi kwamba ni kizuri. Hata leo watu wanahitaji pombe, lakini haimaanishi imekuwa tayari Mungu ameikubali. Kutajwa kwa kitu haina maana kwamba Mungu ndio amekikubali. Sikiza vizuri. Kwenye Qur'ani imesema, Mungu mwenyewe anasema nimekuchagulieni Uislamu uwe dini yenu. Mimi nataka mahali iseme tu Kristo Mungu ndio amechagua. Mimi nimekutolea andiko, aliyetoa Kristo, aliyechagulia watu wawe wa Kristo na aliyefundisha watu mpaka kawaita watu wa Kristo ni Paulo. Sasa mimi nataka utolee mahali ni Mungu, wacha maneno ya Paulo. Paulo ndiye alisema muwe wa Kristo. Mimi nataka iseme Ukristo, Mungu mwenyewe anasema mimi Mungu na nimewachagulieni Ukristo uwe dini yenu. Liko hilo andiko? Eh?
Liko hilo andiko?
Naona tangu jana tunasumbua na vitabu.
Liko hakuna.
Nisikilize basi, nisikilize.
Haya.
Unajua ukibisha utakuwa unabisha.
Sawa, nakusikiza.
Mimi nishakutolea andiko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, unasema ni Paulo. Unajua tukienda hivyo, hii Qur'ani nayo ukinisomea Suratul Bakara mimi nitasema ni ng'ombe amesema.
Haya.
Tutakuwa ni elimu kidogo.
Paulo. Alo kaka.
Tunaenda na vitabu.
Kenga. Kenga.
Kitabu nikitoa usiseme wewe ni fulani, hivi vitabu ni vya Mwenyezi Mungu hapa.
Kenga. Kenga.
Naomba unielewe kwanza hilo.
Kenga.
Ujirekebishe kisha twende sawa.
Kenga. Kenga.
Maanake nikisema hivi Suratul Maida ni meza tunajua. Sasa ukitoa Suratul Maida mimi je niseme meza imesema, nataka Mungu aseme.
Kenga. Kenga.
Tutakuwa ni elimu gani tunafundisha hapa?
Kenga. Kenga. Swali ni kwamba iseme ni dini ya Mungu. Mbona unakosa kunielewa?
Na mimi nimekupatia hapo.
Wapi na Kristo ni dini ya Mungu? Uislamu imesema kwamba ni dini ya Mungu. Wapi?
Nimekupatia 3:23 Wakorintho wa kwanza.
Haya, irudiwe. Irudiwe iseme ni ya Mungu kama vile Uislamu.
Mwalimu, naomba nianzie hapo juu kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu, nanyi
Soma. Au Kefa. Au uzima. Mauti. Ndio. Nanyi sikiza vizuri, hapa hatukuja kupiga kelele. Kupiga kelele haisaidii kitu, haitakusaidia. Watu wanangoja andiko hapa, si kupiga kelele. Ngoja, kupiga kelele imaanisha ati ndio elimu, ndio nini. Hapa hata kelele na ngoja maandiko. Maliza nanyi.
ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Unaona? Kristo ni wa Mungu.
Sisi nisikilize kwanza, nisikilize mwalimu, usiache ubishi.
Kristo ni nani?
Kama naongea nipatie muda niongee. Wewe nyinyi ni wabishi tatizo.
Haongea.
Sisi tunaitwa Wakristo. Sawa, ngoja, tunaitwa Wakristo kwa sababu ni wafuasi wa Kristo.
Mwaitwa na nani? Na nani? Oh, very good.
Ngoja, na Kristo ndiye wa Mungu, sisi tunamfuata Kristo, ndio njia yetu. Na kama unapinga Yesu ni njia, 14:6 Yohana, wewe umesema dini ni njia, ni dini.
Kwa hivyo Yesu ni nani? Ni dini. Haya, mpe huyo.
Mpindo natoa andiko sasa, nimpe nini?
Sawa.
Thibitishia wewe, mbona unasoma kwenye ubishi wewe?
Sawa.
14:6 Yohana.
Aha. Kwa hivyo Yesu ndio dini. Sawa. Umeingia.
14:6 Yohana Mtakatifu.
Mimi nilikuwa nangoja hapo hapo.
14:6 Yohana Mtakatifu mwalimu.
Haya. Ngoja kabla hajasoma. Mumemsikia amesema Yesu ni nani? Ndio dini.
Dini.
Msomee andiko lake. Wewe unakwepa, nilijua hapo utakuja tu. Nilikuwa nakungoja tu mimi.
Yohana Mtakatifu 14:6 inasema mwalimu, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. Yesu Na kweli.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe. Umeelewa vipi hilo andiko?
Wewe umesema dini ni njia, ndio maana nimekuuliza toka mwanzo, maana neno dini nini? Mpaka uelimishe watu ukatoa maandiko, dini ni njia ya kuitikia Mwenyezi Mungu, na nishakwambia njia yetu ni Yesu.
Haya, mpe huyo. Haya, mpe huyo. Mpe. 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 Nimeshukuru kwamba leo Yesu si mwana wa Mungu, Yesu leo dini.
Wewe nimekwambia, ngoja nisikilize, mbona mbishi?
Mpe huyo.
Kama naongea nyamaza.
Njia, sikiliza, sikiliza kwanza. Kukosa kwako kufahamu ni kitu kibaya sana. Unajua kwa sababu gani?
Wewe ndio ufahamu, nimekuuliza wapi andiko?
Ngoja basi nisikize. Aliposema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba, yaani Mungu, mpaka kwa njia ya mimi. Maana yake ni kwamba mimi ndimi njia, yani maana yake mkinifuata mimi hamwezi kuenda, yani mkinifuata mimi hamtapotea, lazima mtafika kwa nani? Kwa Mungu. Sasa ngoja subiri, ngoja subiri.
Sasa
Kumfuata yeye ina maana tufuate mafundisho yake aliyofanya nini?
aliyoyaleta.
Aliyoleta. Asante, mpe huyo mwalimu.
Haya nampa.
Niko Baba.
21:23 Luka.
Luka 21:23 21 20
Umeingia unakuja unabisha kioo, kwa kuwa Yesu amesema mimi ndimi njia na kweli na uzima, basi mimi ndio dini.
21 23
Wapi? Soma hiyo. Sasa wewe mwalimu, subiri kidogo, tafuta hilo andiko.
21 23. Sawa sawa.
Kama wewe unadai kuwa Yesu kwa kuwa alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mimi ndio dini, asikiza hiyo sasa.
Inasema Luka Mtakatifu 21:23 inasema kwa wale wenye kuandika,
Kea sasa hii.
ole wao.
Nenda 22.
22 nimefika. Kwa kuwa
Hebu angalia 20 21.
20 21
Twajua kuwa wasema na kufundisha yaliyo ya haki.
20:21 inasema
Luka.
Wakamuuliza
Ehe, ndio hiyo. Wakamuuliza. Unasikia? Hao ni wanafunzi. Kuna watu wanamuuliza Yesu. Sikiza vizuri. Ehe.
Wakamuuliza wakisema,
Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Mwalimu, Ehe.
Mwalimu, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki,
Twajua ya kwamba wasema Tulia. Watu walioambiwa Yesu hawajasema kwamba Yesu ndio dini. Sikiza vizuri. Wanasema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Endelea.
Wala hujali cheo cha mtu,
Wala hujali cheo cha mtu. Na kweli Yesu hadharau mtu, hata watoto. Endelea.
Bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli.
Bali Tulia kidogo, usipeane maiki. Wewe umetuambia kwamba Yesu aliposema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, yeye ndiyo dini. Andiko la Luka 20:21 linasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu. Unaona? Bali unafundisha njia ya Mungu. Kwa hivyo kama Yesu ndiyo njia, tunaambiwa sasa yeye Yesu ambaye ndiyo njia anafundisha njia ya Mungu. Sasa hiyo njia ya Mungu ni ipi? Kama unaijua utuambie, kama huijui tukufundishe.
Njia, anafundisha njia.
Anafundisha njia ya Mungu.
Hiyo njia ya Mungu ni ipi? Sema unaijua ama huijui?
17:3 Yohana.
Aya. Takbir.
Allahu Akbar.
Maneno kama hayo.
17:3 Yohana.
Wacha kubambaja viraka ndugu yangu.
Tumefika. Nasema Yohana Mtakatifu 17:3 wenye kuandika na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu aliposema anafundisha njia ya Mungu ya kweli ni kwamba watu wamjue Mungu na yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndo njia. Sasa we bisha.
Mpe maiki, mpe maiki. Mwalimu 6:126 Qur'an.
Baba we. 6:126.
Pale aliposema kwamba anafundisha njia ya Mungu, njia ya Mungu ndio hiyo. Wewe unakataa nini? Si useme amefundisha Ukristo. Si useme amefundisha Ukristo. Mada ya leo ni dini, wacha kutoka nje ya mada. Mada ya leo ni dini, wacha kukimbia mada. Mimi sijatoka kwa mada. Sasa sikiza, wewe inaonekana hujaijua hiyo njia. Sasa ngoja tukufundishe njia, ndio hiyo hapo. Soma.
6:126. Na hii Na hii
Sikiza vizuri. Unaona katika Luka inasemekana Yesu anafundisha njia ya Mungu. Sasa njia ya Mungu ndio hiyo. Sikiza Qur'ani inasema nini?
Na hii dini ya Uislamu
Unaona? Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako
ndiyo njia ya Mola wako Yaani iliyonyooka ni safi, haina makombo makombo, ukora ukora hakuna.
iliyonyoka.
Sasa kule katika Luka 1:20, katika Luka 20:21 inasema anafundisha njia ya Mungu. Tukiingia kwa Qur'ani tunakuta Qur'ani inasema na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, bimaana kwamba Yesu yeye mwenyewe ni Uislamu na alifundisha Uislamu. Sasa wapi Yesu alikuja pia naye akafundisha Ukristo? Ndio maana nyinyi mnafuata Ukristo. Wewe ni nini bwana?
4:19. Mimi hapa Mathayo. Wewe unajua
Utatoa andiko sasa, angalia.
Unatapatapa, lakini Yesu anasema tumfuate yeye ndio njia.
Kumfuata yeye ni kufuata mafundisho aliyofundisha.
Sikiliza, Yesu kama alisema tufuate Uislamu hapa ama alisema tumfuate yeye. 4:19 Mathayo.
Tutajua. Kwa hivyo tukimfuata yeye, ngoja kidogo, wewe mwalimu, ngoja. Ngoja, subiri kwanza.
Kwanza hilo andiko.
Kwa hiyo tukimfuata yeye ina maana kwamba mafundisho atakayofundisha yatatuonyesha kwamba tunaelekea dini gani, sawa? Sawa Kenga? Na nakwambia ngoja kwanza, sikiza.
Acha ubishi ndugu yangu. Mimi nishatoa andiko, acha nisome. Wewe mbishi mbona?
Angalia, litasomwa, nataka unielewe kitu, litasomwa, sawa?
Yaani mimi nataka kuuliza swali moja, nataka kuuliza maswali 100.
Kenga,
Sasa mimi ninyamaze nikuache? Nimekusikiza ukatoa hoja.
angalia, nakuuliza hivi.
Ukaniita kenga, mimi nilikuwa kule, ukaniita kenga, njoo niulize maswali.
Nakuuliza hivi. Angalia Kenga.
Sijakuuliza, unaniuliza maswali 100. Kama ulikuwa na maswali ungeniuliza mimi kujibu.
Ngoja, huwezi ukatoa andiko bila kuhojiwa, sawa?
Sasa mimi nishatoa, acha nisome kisha nihoje. Mwanza mtu anasikia kisha ajibu.
Haya, soma.
Wewe unataka kujibu kitu ambacho haujauliza bwana.
Lisomwe. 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 Sisi hapa kitu tunangoja wapi Ukristo ni dini ya Mungu. Naona unazunguka huku, unazunguka huku, hutoi jibu.
Kitu tunangoja Ukristo dini ya Mungu. Wapi andiko?
Mathayo Mtakatifu
Ukristo ni dini ya Mungu. Hiyo tu ndio tunangoja.
4:19 haisemi bado.
Hiyo ndio tunangoja. Hapa hapa.
Akawaambia, nifuateni.
Haya.
Bado haijaandikwa.
Sasa hapo ndio imesema kwa ni dini ya Mungu.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Haya.
Yesu alipokuwa akifundisha hakutufundisha tufuate Uislamu.
Haya. Aha.
Alipokuwa anafundisha alisema tumfuate yeye.
Alifundisha nini?
Andiko nimekupa 4:19.
Haya, sawa.
Hilo andiko umeleta ni la Qur'ani na Yesu hajaandikwa hata hajui Qur'ani ni nani.
Asante. Asante. Twende unavyotaka.
Twende
Alisema, angalia, alisema
tumfuate yeye.
hebu subirini. Subirini. Hawa watu wote watu wazima hawa hawajawaelewa kuanzia mmeanza hapa bana. Mimi mwenyewe niko pale sijaelewa chochote. Hakuna kitu mnafundisha. Wewe yule, waye, hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo katika mkutano. Mwalimu nakupatia dakika 5, umepiga mada, kuna mwalimu naye anasubiri. Mimi mwenyewe napenda mic hapa kama iskrimu. Nataka nije niingie hapa kwa kumramba huyu, kuna wengine wana maswali ya nje. Hatuwezi kaa muda mrefu kwa swali kama hilo moja peke yake. Dakika 5 mwalimu mwingine anapanda. Haya. Kwa mujibu wako ni kwamba Yesu hakufundisha Uislamu, sawa? Alifundisha nini kama si Uislamu? Ni Ukristo? Mpe mic.
Alifundisha Ukristo.
Alifundisha Ukristo, eh?
Manabii wote mwanzo walikuwa Wakristo.
Asante.
Hakuna nabii aliyekuja akiwa Muislamu.
Aha. Kwa hivyo tukipata Yesu amefundisha Uislamu, itabidi tufanyeje?
Haya, toa andiko katika Biblia Yesu alifundisha Uislamu.
Mpe.
Haya,
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Twende katika kitabu cha Luka 4:16.
4:16, kitabu cha Luka 4:16.
Unazunguka huku, unaenda huku, unaponyoka huku.
4:16, kitabu cha Luka inasema,
Sisi hapa tumengoja andiko liseme Ukristo ni dini ya Mungu, tumengoja mpaka tumechoka.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Andiko linasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato Mpe. Andiko linasema Yesu aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa
desturi yake
sinagogi. Ni nini?
ni msikiti wa Wayahudi,
Asante sana. Kwa hivyo Wayahudi walijenga nini?
misikiti.
Misikiti. Mtu kama sisi huku mfano kama pengine ni Wasomali au ni Wakamba ama ni Wapokomo ama ni kabila fulani, wakijenga msikiti, wakiingia ndani ya msikiti huo watakuwa dini gani?
Haya, wacha nikujibu na andiko. Ngoja nikujibu na andiko.
Nakuuliza hivi, sikiza, nakuuliza hivi.
Sasa umeanza ubishi ni wa nini? Nataka kukujibu na andiko, unaniuliza nini tena? Huo ndio ubishi. Nataka kukujibu na andiko, tulia.
Nimekwambia swali dogo tu. Watu wakiwa wanaingia msikitini wanajulikana hawa ni watu wa dini gani?
Haya, Ufunuo 2:9.
Haya, si unaona maneno kama haya?
Ufunuo 2:9. Ufunuo 2:9 inasema mwalimu, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Mpe.
Haya, nitolee andiko kwamba kuna sinagogi la Mwenyezi Mungu.
Wewe sikiza.
Mimi nishakutolea masinagogi yote ambayo yanaitwa misikiti ya shetani.
Ngoja. Sijauliza hilo, sikuuliza hilo.
Sasa hapana, umeniuliza hilo, unasema sisi ni Waislamu.
Ngoja. Ngoja, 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 ngoja.
Nimekutolea andiko, masinagogi yote ni ya shetani. Sasa nipatie sinagogi la Mwenyezi Mungu duniani.
Hatukuuliza hilo. Sikiza, nimeuliza hivi.
Vitabu ndivyo hivi hapa.
Sikiza, nimeuliza hivi. Ukimwona mtu anaingia msikitini ni wa dini gani?
Haijali. Ni Muislamu.
Sikuuliza, sikuuliza. Basi takbiri. Takbiri nakataa kwa Yesu, ngoja.
Takbiri
Kwa hivyo Yesu, ngoja, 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 ngoja.
na madhehebu ya shetani ndio takbiri.
Yesu naye aliingia wapi?
Haya, wacha nikujibu.
Ngoja, Yesu aliingia wapi kwa mujibu wa andiko?
Hapo uliposoma, tumesoma Luka 4 aya ya 28 hapo hapo Luka 4:28.
Ameingia wapi? Ngoja, aliingia wapi?
Angalia kama walikuwa wanatenda haki, kama walimtuliza ama walimfukuza.
Wewe kaka, usipoteze muda. Kwa andiko la Luka, kama umesema kwamba anayeingia msikitini ni Muislamu, kwa mujibu wa andiko Yesu aliingia wapi?
Yesu aliingia kuwafundisha. Kwani sasa hivi nikienda msikitini kuwafundisha niko Muislamu? Angalia sasa nikuthibitishie imani yao.
Ala, ngoja, subiri.
Wakati Yesu akisema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, watu wanifuate, alikuwa anamaanisha nini?
Watu walikuwa wamepotea, alikuwa anawafundisha. Yesu kazi yake ilikuwa kufundisha, anaingia kwenye misinagogi, barabara, aliingia huko kuwafundisha.
Asante, asante, asante. Sasa kwa nini Yesu asiende kanisani? Sasa fanya hivi.
Sasa acha nikutolea andiko, Yesu alienda kanisani, liko hapo, liko hapo.
Hivi subiri hapo hapo, subiri hapo hapo, subiri. Sasa kama Yesu alienda msikitini, ushakubali ngoja kwanza.
Kufundisha, kufundisha.
Awe ameenda kufundisha, hakuenda kufundisha. Wanaofundisha msikitini tunajua ni Waislamu, hakuna pasi anaingia. Ngoja, subiri.
Walimfukuza Yesu, walimfukuza kwa msikiti,
Kumfukuza kutomfukuza, hiyo hatuko huko. Pointi ngoja, pointi tunataka sasa, wapi Yesu alifundisha kanisani awe Mkristo?
hakwenda kufanya ibada. Oh, 16:19 Mathayo.
Full stop. Alifundisha ndani ya kanisa.
Ngoja tulia, ushauliza swali na mimi nakujibu.
Haya, sawa.
Ubishi wa nini ndugu yangu? Hapa ushafika, nishakutolea masinagogi yote ya shetani.
Maneno ni hayo.
Sasa wacha nikuulize, Yesu alienda wapi kufanya ibada na yeye ibada yake alikuwa akifanya wapi?
Sawa.
Si hilo ndio swali lako bwana? Swali dogo nataka kulifanya kubwa. Ai, 16:19 Mathayo.
Hii hapa
Yaani huyu jamaa mbishi.
kweli ni kukuru kaka,
Yaani ashakubali kabisa kwamba Yesu aliingia msikitini na ni Muislamu, lakini bado amepotoka na yaani mimi na huyu naona tuelewani kabisa.
bado jamaa hawajajua. Nami ndiyo baba,
Mwalimu, unajua mimi lengo langu nimekuja kufundisha, ama sivyo?
ndio maana bwana
Sikuja kushindana. Sasa kama tayari ashakubali kwamba wanaoingia msikitini ni Waislamu, ama sivyo? Na Yesu aliingia msikitini, ya nini nibishane naye mimi?
Wayahudi,
Sasa tufanye hivi mwalimu, 10:24 yasemaje? 10:24 Mathayo.
andiko langu ni
Angoja, ndio nakupatia mwalimu. 10:24 Mathayo.
hilo. Yesu aliingia kanisani kwanza.
Soma 10:24 Mathayo.
Unaruka sasa hadi Biblia na ile nimetoa.
Sikiza Biblia inasema nini?
10:24 Mathayo inasema hii sawa sawa, mwanafunzi hampiti mwalimu wake,
Mwanafunzi, unaona, mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Mwalimu wangu we.
wala
Haya, njoo uchukue maiki. Mwanafunzi hampiti nani? Mwalimu wake.
mwalimu wake,
Lakini malizia hapo chini.
wala mtumwa hampiti bwana wake.
Wala.